Mahakamani kuna adhabu mbalimbali, lakini kuna adhabu ya kufungwa kifungo, kuna adhabu ya fine, kuna adhabu ya kutoka nje kwa ajili ya kazi za jamii, lakini pia vile kuna adhabu ya kifo. Adhabu zote, adhabu ya kifo ndio adhabu kubwa na inatolewa pia kwa makosa makubwa makubwa. Adhabu hiyo inaweza kutolewa na mahakama kuu peke yake, lakini utaratibu unaanza kwenye mahakama za chini. Yaani unaweza ukishakamatwa unaenda mahakama ya wilaya, kuna kitu wanaita committal proceedings. Hizo committal proceedings maana yake ni kama wanaandaa shauri, baadaye ndio liende mahakama kuu, mahakama kuu ndio wakaisikilize. Kosa lipi? Ni kosa la mauaji ya kukusudia, sababu kuna mauaji ya kutokukusudia na mauaji ya kukusudia. Ikiwa mauaji ya kutokukusudia wanaita manslaughter. Ile manslaughter sio upewi adhabu kwa kunyongwa. Ile kuna vifungo tu ambavyo sio virefu sana pia. Kosa jingine ni kosa la uhaini. Uhaini ni kutaka kuipindua serikali. Kosa lingine ambalo limeongezwa mwaka huu ni kosa la kwenye masuala ya ugaidi. Kosa lingine ambalo halituhusu sana sisi raia ni kosa la kwenye majeshi. Kama ukifanya usaliti, labda umeenda vitani, umesaliti nchi yako, basi hukumu yake pia ni kunyongwa. Katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ibara ya 14 inasema kila mtu ana haki ya kuishi kwa mujibu wa sheria. Ile neno kwa mujibu wa sheria ndiyo inafanya kwamba inaruhusu sheria nyingine kutungwa kwa ajili ya adhabu ya kifo. Lakini ukiangalia sheria ndogo ndogo ni sheria inaitwa Penal Code au kanuni ya adhabu. Kanuni ya adhabu ndio inaruhusu watu kunyongwa, na kuna utaratibu pia kwenye sheria ya makosa ya jinai ya sheria inaitwa Criminal Procedure Act inaelezea utaratibu wa mtu mpaka anakwenda kunyongwa. Adhabu hiyo inaathiri sana haki za binadamu, hasa kwenye haki ya kuishi. Nia ya adhabu kwenye criminal law, kwenye makosa ya jinai ni kwamba imrekebishe yule mtu, imfanye yule mtu awe mtu mzuri katika jamii. Kwa hiyo kama atakaa miaka 20 au miaka 30 jela akaja akatoka, atatoka ameshakuwa mtu mzima, lakini pia atakuwa ameshajutia na atakuwa somo kwa watu wengine. Naomba nitoe wito kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuiondoa adhabu ya kifo, kwa sababu maisha ni ya thamani sana. Yule mtu anayeua yeye ameona ile maisha hayana thamani. Kwa hiyo serikali isimuige yule mtu kuondoa thamani wa maisha.